Kinachoendelea vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Msemaji wa Kremlin anasema operesheni maalum ya Urusi haitegemei hali ya hewa. Anasema operesheni maalum ya kijeshi inaendelea, haitegemei hali ya hewa. Peskov anasema hayo na anaongeza kuwa malengo yake lazima yafikiwe. Anasema haya wakati akijibu swali kuhusu mamilioni ya raia wa Ukraine ambao walibaki bila umeme na mafuta mnamo Novemba 15 kutokana na operesheni za kupambana na wakati ambapo utabiri wa hali ya hewa ulitabiri kupungua kwa joto la hewa. Peskov anasema kuwa hii ni matokeo ya mgomo wa miundombinu ya kijeshi kutokana na Kiev kusita kufanya mazungumzo na Urusi. Alipokuwa akitoa maoni yake juu ya mgomo mkubwa ambao vikosi vya wanajeshi wa Urusi walifanya juu ya amri na mfumo wa udhibiti wa kijeshi wa Ukraine na vifaa vya nishati vinavyohusiana mnamo Novemba 15, Peskov alisisitiza kwamba miundombinu inayohusika ilihusiana moja kwa moja au kwa njia isiyo ya moja kwa moja na uwezo wa kijeshi wa Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi Igor Konashenkov anasema Jumatano kwamba mnamo Novemba 15 vikosi vya wanajeshi vya Urusi vilifanya shambulio kubwa kwa silaha za masafa marefu za anga na baharini kwenye mfumo wa amri za udhibiti wa kijeshi wa Ukraine na vifaa vya nishati vinavyohusiana na malengo ya mgomo huo yamefikiwa. Wakati hayo yakiendelea, naibu katibu mkuu wa Umoja Mataifa ameeleza kuwa hakuna ishara zozote zinazoashiria kufikia ukomo wa mapigano huko Ukraine. Miezi 9 ya kujiri vita huko Ukraine inapita sasa, huku vita hivyo vikiwa vimesababisha maafa na taathira kubwa za kisiasa, kijeshi, kiuchumi, kijamii na hata kiutamaduni, huku nchi za Magharibi zikiendelea kutuma silaha na zana za kivita nchini humo. Nchi za Ulaya na hasa Marekani zimezidisha mashinikizo ya vikwazo dhidi ya shirikisho la Russia, na wakati huo huo zikiendelea kuipatia serikali ya Kiev silaha nyepesi na nzito. Nchi za Magharibi si tu hazijachukua hatua za kuhitimisha vita huko Ukraine, bali zimeendelea kuchochea moto wa vita nchini humo. Rosemary DiCarlo, naibu katibu mkuu wa Umoja Mataifa, amezungumzia suala hilo akisema ni kweli kwamba hakuna ishara zinazoonyesha kwamba vita Ukraine vinaelekea kumalizika na upo uwezekano wa kushuhudiwa maafa makubwa angali vita vinaendelea nchini humo. DiCarlo amesema ameshtushwa na tukio la kuvurumishwa makombora katika ardhi ya Poland karibu na mpaka wa Ukraine na kwamba tukio hilo ni ukumbusho wa kutisha wa kuwepo haja kikamilifu ya kuzuia kuongezeka vita. Radio Zet ya Poland iliripoti Jumanne jioni kwamba makombora mawili ya Russia yalianguka katika kijiji cha Przewodowo katika eneo la Lubelski Voivodeship mashariki mwa Poland kwenye mpaka na Ukraine na kuua watu wawili. Katika upande mwingine, Rais Joe Biden wa Marekani, katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg, Wizara ya Ulinzi ya Ubelgiji na Rais Andrzej Duda wa Poland walitamka kwa kauli moja kwamba kombora lililotua Poland lilirushwa katika mfumo wa ulinzi wa anga wa Ukraine. Wakati hayo yakiendelea, madai ya shambulio la kombora la Russia dhidi ya Poland ni njama za kuzusha mgogoro mpya wa magharibi dhidi ya Moscow. Wizara ya mambo ya nje ya Poland imetangaza kuwa siku ya Jumanne alasiri kombora la jeshi la Russia lilipiga kijiji cha Przewodowo mashariki mwa Poland kilichoko umbali wa kilomita 6 kutoka kwenye mpaka wa Ukraine na kuua Wapolandi wawili. Vyanzo vya habari vya magharibi pia vilijaribu kuhusisha shambulizi hilo la makombora na Russia na kutaka kudhihirisha kwamba Russia imeshambulia moja ya nchi wanachama wa NATO. Ikijibu madai hayo, Wizara ya Ulinzi ya Russia ilitangaza Jumanne jioni kwamba ripoti ya vyombo vya habari na maafisa wa Poland kuhusu madai ya shambulizi la makombora la Russia kwenye eneo la Przewodowo ni hatua ya uchochezi na ya maksudi yenye lengo la kuzidisha mivutano. Wizara ya Ulinzi ya Russia imesisitiza kuwa hakuna shambulizi la makombora lililofanyika kwenye maeneo ya karibu na mpaka wa Ukraine na Poland. Jumanne iliyopita Russia ilifanya mashambulizi makubwa katika maeneo mbalimbali ya Ukraine kwa kutumia makombora ya cruise. Kufuatia tukio hilo, Rais wa Poland Andrzej Sebastian Duda alifanya kikao cha dharura cha Baraza la Usalama wa Taifa la nchi hiyo na kutangaza kwamba hadi sasa hakuna ushahidi wowote kuhusu yalikotokea makombora yaliyopiga ardhi yao.
Licha ya matamshi hayo ya Duda, wizara ya mambo ya nje ya Poland ilimuita na kumsaili balozi wa Russia huko Warsaw. Wakati huo huo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alidai katika mazungumzo yake ya simu na rais wa Poland kuwa Ulaya na dunia nzima lazima ilindwe dhidi ya ugaidi wa Russia. Suala hili linaonyesha jinsi Kiev inavyojaribu kutumia tukio hili kipropaganda na kisiasa dhidi ya Moscow. Vyanzo vya kidiplomasia vilitangaza mapema Jumatano kwamba mabalozi wa nchi wanachama wa NATO watafanya mkutano wa mashauriano kwa ombi la Poland. Mkutano huo utafanyika baada ya Poland kutangaza kuwa inafikiria kutumia kifungu cha 4 cha mkataba wa NATO. Kifungu cha 4 cha NATO kinasema kwamba iwapo mmoja wa washirika anaamini kwamba ardhi, uhuru wa kisiasa au usalama wake unatishiwa, ataidhinisha mchakato wa mashauriano na nchi zingine wanachama zitashiriki katika uchunguzi. Mashauriano yanayofanyika kwa mujibu wa kifungu cha 4 cha mkataba wa NATO yanaweza kusababisha hatua ya pamoja ya nchi zote 30 wanachama. Inaonekana kwamba kuanguka kwa kombora kwenye ardhi ya Poland karibu na mpaka wa nchi hiyo na Ukraine ni tukio kubwa katika mwenendo wa vita nchini Ukraine. Hapo awali maafisa wakuu wa NATO walikuwa wameonya mara kwa mara juu ya jaribio lolote la Russia la kushambulia nchi mwanachama wa shirika hilo la kijeshi na kutishia kutoa jibu kali kwa mashambulizi kama hayo. Kwa sasa Poland imekuwa daraja la kupeleka misaada ya kijeshi na silaha za nchi za magharibi kwa Ukraine, na serikali ya Warsaw imechukua misimamo mikali zaidi dhidi ya Russia. Ushahidi unaonyesha kuwa NATO inapanga kutumia madai ya shambulizi la kombora katika ardhi ya Poland kama kisingizio cha kukabiliana moja kwa moja na Russia. Hata hivyo, inatupasa kusema kuwa hakuna ushahidi wowote wa kuhusika kwa Moscow katika tukio hilo, bali kinyume chake ushahidi unaonyesha kuwa kombora la mfumo wa ulinzi wa anga wa Ukraine S-300P lilianguka kwenye ardhi ya Poland na kuwa raia wa nchi hiyo. Kuhusiana na suala hilo, maafisa wa Marekani wamesema matokeo ya awali yanaonyesha kuwa kombora lililopiga Poland lilirushwa na vikosi vya jeshi la Ukraine ili kuzuia makombora ya Russia. Propaganda za vyombo vya habari vya magharibi na hatua ya kukurupuka na isiyo na mantiki ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Poland ya kumuita na kumsaili balozi wa Russia kabla ya kujulikana sababu na mhusika halisi wa tukio hilo ni ishara ya hamu ya Warsaw ya kuitumbukiza Russia katika makabiliano ya moja kwa moja na NATO. Ukweli ni kwamba sambamba na kuendelea kwa vita nchini Ukraine na kujiri kwa matukio kama haya ambayo hayaepukiki katika vita, uwezekano wa makabiliano ya moja kwa moja kati ya Russia na NATO umeongezeka zaidi. Mzozo kati ya Russia na NATO unaweza kugeuka haraka na kuwa vita vya pande zote ambavyo vitakuwa na athari mbaya kikanda na kimataifa. Katika mkondo huo, ujumbe wa Russia kwenye Umoja wa Mataifa umetangaza kuwa tukio la Poland ni jaribio la kuzusha mzozo wa moja kwa moja wa kijeshi kati ya NATO na Russia. Wakati hayo yakiendelea, jeshi la Ukraine limepata hasara zaidi ya wanajeshi wao 30 kuweza kuuawa katika mapigano na vikosi vya Jamhuri ya Watu Donetsk katika siku iliyopita. Ofisi ya waandishi wa habari ya wanamgambo wa watu wa DPR inaripoti Alhamis. Kwa kuongezea, wapiganaji wa wanamgambo wa DPR kwa pamoja na jeshi la Urusi wameharibu silaha mbalimbali za kujiendesha za Ukraine, mfumo wa roketi wa kurushia aina ya Grad, vifaru vitatu, magari matano ya kivita pamoja na kuangusha ndege tatu za adui zisizokuwa na rubani. Ndege isiyo na rubani imedunguliwa huko Crimea na vipande vyake vilianguka kwenye eneo la kituo kidogo cha Kafa na usambazaji wa umeme haukuathiriwa. Mshauri wa mkuu wa Crimea Oleg Kryuchkov anaripoti Alhamis. Shukran kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official.